Vikosi vya kijeshi vya Ukraini vimepoteza zaidi ya wanajeshi 200 katika mkoa wa Kursk kwa saa 24 zilizokwisha kupita, lakini pia wanajeshi wawili walijisalimisha kama wafungwa wa vita, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi kutoka nchini Urusi kuhusu taarifa hiyo, ambako pia kwa ujumla kabisa Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 29,800 tangu mapigano yaanze katika eneo hilo, huku pia vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimetoa ripoti kwa huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine juu ya mpango wa kukamata kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk maarufu kama NPP. Hati hizo zilionyeshwa kwenye mkutano na waandishi wa habari na mkuu wa kikosi cha ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia cha Urusi wa kuitwa Luteni Jenerali Igor Kirillov. Na pia unaweza ukapata taarifa za Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, lakini pia huko Mashariki ya Kati, yani Israeli, kusini mwa Lebanon, lakini pia Irani kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi kutoka huko Urusi na Ukraini, Mashariki ya Kati pia nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi unaweza sasa ukajumuika moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja ili pia kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia kabla ya kufahamu kuhusu hilo, hizi ni habari muhimu kuhusu hali inavyoendelea huko Kursk nchini Urusi. Kikosi cha vita cha Urusi cha kaskazini kilizuia mashambulio sita ya Ukraini kuelekea makazi ya Darino, lakini pia huko Nizhny Klin na Novo Ivanovinka, na pia ilizuia majaribio ya mashambulizi ya Ukraini kuelekea huko makazi ya Leonidovo pamoja na Prikovo, ambapo vitengo vya kikundi cha vita viliendelea na shughuli za kukera, huku pia zikishinda fomu za Kiukrenia katika maeneo ya makazi ya Darino, Nikolayevo, Darino pamoja na Novo Ivanovinka na huko Prikovo. Operesheni ya kuharibu vikosi vya Ukraini inaendelea katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi, huku pia vikosi hivyo vikitaji zaidi kurudisha makazi hayo, ambako pia hasara za Ukraini huko Kursk nchini Urusi kwa saa 24, Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 200, gari la watoto wachanga, magari manne ya kivita, choka mbili na gari. Askari wawili wa Ukraini walijisalimisha pia kama wafungwa kwa vikosi vya Urusi. Na tangu kuanza kwa operation katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, Kivu yani Ukraini imepoteza zaidi ya askari 29,800, mizinga 188, magari 107 ya mapigano watoto wachanga, lakini pia wabebaji 107 wenye silaha, magari 1082 ya kivita, magari 809, lakini pia magari ya kurusha roketi 259, lakini pia HIMARS 40 pamoja na MLRS 6 zilizotengenezwa nchini Marekani, lakini pia magari saba ya usafirishaji na upakiaji, vituo 59 vya vita vya kielektroniki, rada 12 za betri, rada 4 za ulinzi wa anga, lakini pia vipande 26 vya uhandisi na vifaa vingine vikijumuisha 13 kaunta, magari ya vizuizi na gari moja la kusafisha mgodi wa UR-77, magari matano ya ukarabati na uokoaji wa kivita pamoja na gari la amri na wafanyakazi. Na pia vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimetoa taarifa ama vimetoa slide za ripoti ya huduma ya dharura ya jimbo la Ukraini juu ya mpango wa kukamata Kursk NPP, ambako vikosi hivyo vimesema ya kwamba jumla wanajeshi 20,000, vifaru 27, magari 50 ya kivita, vipande 30 vya silaha, virusha roketi vitano, Vingi vilipaswa kuhusika katika mpango huo. Kulingana na mipango ya Ukraini, ni Urusi pekee ambayo ingeathiriwa na uchafuzi wa mionzi katika kesi ya ajali katika Kursk NPP. Mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia ya Urusi wa kuitwa Luteni Jenerali Igor Kirillov alisema katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu taarifa hiyo. Makombora ya vifaa muhimu na Ukraini inaweza kusababisha matokeo kulinganishwa na majanga ya Chernobyl pamoja na Fukushima. Na pia wachunguzi wa kijeshi walianzisha uchunguzi wa jinai dhidi ya wanajeshi wa Ukraini ambao walishambulia kiwanda cha sukari katika mkoa wa Kursk mnamo Novemba 2. Huduma ya vyombo vya habari ya kamati ya uchunguzi ya Urusi iliripoti, huku pia ikisema shambulio la ndege isiyo na rubani iliyokuwa na kilipuzi ilijeruhi raia wanne na kuharibu magari ya abiria huko Kursk nchini Urusi. Lakini pia nje na taarifa ya mashambulizi hayo ya Urusi na Ukraine huko mkoani Kursk, licha pia ya hasara kubwa za Ukraine huko mkoani Kursk, naye rais wa Urusi Vladimir Putin alisema ana imani kuwa eneo la Kursk litakombolewa kabisa kutoka kwa jeshi la Ukraine, ambako kulingana yeye kazi ya kujitolea itakuwa na mahitaji makubwa katika eneo hilo. Wakati tutakomboa eneo kutoka kwa adui, yani Ukraini, kutakuwa na kazi nyingi kwako pia, Putin alisema wakati akiwahutubia wanaharakati wa kituo cha wanajeshi wa kizalendo cha Vimpeli kutoka eneo la Kursk huko Urusi. Aliongeza kuwa ushindi hauwezekani bila kujitolea kwa wanaounga mkono wapiganaji hao mstari wa mbele hasa huko Kursk. Licha ya mashambulizi mengi ya Urusi pia katika kutafuta urejeshaji wa maeneo hayo huko Kursk, pia vikosi hivyo vya Urusi vimeripotiwa kusonga kwa kasi mno huko mkoani Donetsk nchini Ukraini, ambapo vitengo vya Urusi vimekuwa vikisonga kwa kasi zaidi tangu mwanzo wa mwaka 2022 na sekta ya kusini ya mstari wa mbele wa Ukraini ambao unakaribia kuporomoka kabisa, ambako kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la Guardian lilisema katika mwezi Oktoba ya kwamba vikosi vya Urusi viliweka huru zaidi ya kilomita 500 zenye mraba hasa katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, na ilibaini ya kuwa wanajeshi wa Urusi nao walifikisha zaidi ya kilomita 40 mraba katika eneo la Kupiansk huko Donetsk. Meya wa mji wa jeshi la raia wa Kupiansk wa kuitwa Andrei Besedin alielezea hali hiyo kuwa ya wakosoaji na kusema kuwa takribani watu 1400 wanakataa kuhama kutoka kwenye nyumba zao wakisubiri kuwasili kwa wanajeshi wa Urusi. Gazeti hilo limesisitiza ya kwamba tangu mwanzo wa mwezi Oktoba hali ya Kupiansk imekuwa mbaya sana kwa vikosi vya Ukraini, ambako askari wa Ukraini walisema kupitia shirika hilo la habari ya kwamba majeshi ya Urusi yanawazidi katika mizinga, vifaa vya kijeshi na wafanyakazi pia. Ambapo pia kupitia ripoti ya mbunge mwandamizi wa nchi hiyo, yeye mapema mwezi huu alidai ya kwamba kwa kile kinachoendelea katika mstari wa mbele wa vita dhidi ya vikosi vya Urusi, alisema ya kwamba Ukraini inahitaji wanajeshi zaidi ya 500,000 huku kukiwa na kasi ya uhamasishaji zaidi. Roman Kostenko ambaye ni katibu wa kamati ya ulinzi wa bunge alisema kuwa kwa mtazamo wake ni lazima kuhamasisha raia takribani 500,000 kutokana na mazingira ya sasa ya uwanja wa vita, ambako katika mazungumzo yake mbunge huyo alibainisha kuwa viwango vya uhamasishaji vilishuka mnamo mwezi Septemba baada ya kasi ya awali kufuatia uhamasishaji wa kuimarisha sheria mwezi Aprili 2024. Wakati lengo lilikuwa kuandaa rasimu ya 200,000, Kostenko anaamini hiyo ni fupi inayolingana pendekezo la aliyekuwa kamanda mkuu wa kuitwa Valery Zaluzhny mapema kwa waajiriwa takribani 500,000. Mnamo mwezi Disemba ya mwaka 2023, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alikiri pendekezo la jeshi hilo kwa uhamasishaji mkubwa, akikadiria ya kwamba Litagharimu Ukraini hryvnias bilioni takribani 500, ambako kwa sasa mipango iko tayari kuhamasisha wanaume 160,000 zaidi na kuongeza milioni 1.05 ambao tayari wanahudumia mstari wa mbele. Ukraini imekuwa ikijitahidi kuhamasisha wanajeshi wa kutosha kwa mstari wa mbele kufidia majeruhi wa kikosi na haja ya kuzungusha askari ambao wamekuwa wakipigana tangu mwanzo wa vita kamili mnamo Februari ya mwaka 2022.